Na mtazamaji, nilipata fursa ya kuzuru maeneo mbalimbali na hata kuwahoji viongozi katika mataifa haya kuhusu utangamano huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hatua ambazo zimepigwa kufikia sasa, faida na ile hofu iliyopo inatokana na nini. Basi utakuwa unapata kina ya mambo kwenye makala haya Fukuto la Utangamano kuanzia leo hadi siku ya Alhamisi kwenye taarifa zetu za KTN Leo. Kwa hivyo usipitwe, endelea pia kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yale ambayo umeyashuhudia katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kuna faida zozote ambazo umezipata, kuna hasara ambayo umeipata, kuna changamoto ambazo umezipata. Endelea kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii ukitumia @ZubeidaKananu au @KTNNews, tutakuwa tukiwasiliana nawe moja kwa moja. Lakini sasa tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, ambapo sasa tunaangazia kile kituo ambacho wana ODM wanataka kukianzisha cha kuhesabu na kutangaza matokeo ya kura. Tunakuuliza, je, unaona ni sawa kwa wao kupewa kituo kama hicho, kupewa nafasi ya kuwa na kituo kama hicho cha kuhesabu na kutangaza matokeo ya kura? Je, NASA wanafaa kuruhusiwa kuwa na kituo chao cha kuhesabu na kutangaza kura? Endelea kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 22155. Tutumie ujumbe mfupi, tutakuwa tukiangazia mengi muda usiokuwa mrefu. Tukiwa tumeingia sasa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, mgeni wetu studioni ni Mark Bichachi ambaye ni mtaalamu wa teknolojia ambaye alikuwa mshauri wa mawasiliano na siasa wa rais wa sasa wa taifa la Ghana Nana Akufo-Addo wakati alikuwa katika upande wa upinzani. Tumeona wale viongozi wa upinzani wakisema kwamba wanataka kuiga mfano wa Ghana, lakini hivyo ndivyo hali ilikuwa kule nchini Ghana. Tutakuwa tukipata ukweli wa mambo hii leo. Karibu tena.
Asante sana.
Naam, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kutoka Narok ambapo gavana wa Narok Samuel Tunai na viongozi wengine eneo hilo wamepinga mpango wa kiongozi wa ODM Raila Odinga wa kuwa na kituo jumuishi cha kura siku ya uchaguzi. Wakihutubu wakiwa eneo la Maji Moto na Rosura wakati wa mkutano wa kisiasa, viongozi hao wamesema kituo kama hicho huenda kikahatarisha amani nchini. Wametaka viongozi wa NASA kuheshimu katiba na hasa mamlaka yaliyopewa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wametangaza imani kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa huru na wa haki.
Tafadhali. Alafu ninaomba watu wetu,
Nataka nichukue nafasi nikiwa gavana wa Jubilee kukashifu kwa vikali kiongozi wa CORD Raila Odinga na hiyo chama yao ya NASA kwa hao kutoa msimamo kusema ati watatoa parallel. Saa ile kura inahesabiwa na IEBC, wao pia watakuwa na hesabu yao. I want to challenge them. Wacha let them start with the ODM nominations na CORD nominations. Wacha kila aspirant wa CORD ama ODM ama wa Wiper ama wa Ford Kenya, each aspirant, kwa sababu ni wengi, kila moja ajihesabie na atangaze yao, ndio tuone vile itakuwa kwao kabla hawajasema IEBC.
Mimi naomba kama serikali ya Jubilee wafanye juu chini, waweke machinery yao chini, wahakikishe kwamba tallying center iwe moja ya IEBC, kwa maana tunaamini serikali na tunaamini IEBC kwamba ni institution ambayo itakuja kutusawasisha sisi wote.
Na mtazamaji, kuna wale ambao labda mnashangaa kuuliza kwamba Raila Odinga alisema nini haswa? Alisema nini haswa kuambatana na kuwepo kituo hiki jumuishi cha kuhesabu na kutangaza matokeo ya kura? Kwa wale ambao labda mmesahau, tukukumbushe tu kile alichokisema Raila Odinga na yale waliosema wale maafisa wa IEBC hapo jana.
Hiyo ndio itazuia hata kuambiwa ati IEBC peke yake. Hapana, IEBC itatangaza yao na tutafananisha na yetu.
We shall work with the other state agencies as to, it's about law and order. Now, if somebody announces results which are not correct, you know it's a recipe for chaos. And we, as a country, we are preaching peace here. That's why we are here. And we don't want a situation where chaos are created by an individual. And therefore, I believe the law will take its course if that happens.
Naam, ni dhahiri kwamba wana NASA wamesema ni kama hawana imani na IEBC kwamba uchaguzi utakapotimia IEBC ikitangaza matokeo yao, wao pia watatangaza matokeo yao, wakilinganisha hali hiyo na ilivyoshuhudiwa kule Ghana. Ndipo sasa tunaingia katika mjadala wa leo, tupate kina ya mambo, tupate ukweli wa mambo kuhusu nini hasa ambacho kilifanyika Ghana. Mark Bichachi, kabla hata hujagusia kile ambacho amekisema Raila Odinga, tueleze wewe ni nani, ilifikia vipi kwamba ukajipata kule Ghana?
Ndio. Kazi yangu kwa kawaida ni kushauri katika mambo ya mawasiliano wanasiasa wa nchi mbalimbali. Nimesafiri Ujerumani, Afrika Kusini, Namibia na Tanzania na hata Uganda. Kwa hiyo katika mwaka uliopita nilisafiri kwenda Ghana, nikachaguliwa katika jopo la wale watu ambao watakuwa wakipeana mawaidha na vishawishi fulani katika uchaguzi uliopita katika chama cha NPP ambacho sasa ndio chama kilicho yes, katika kituko ambacho kinaongoza Ghana kwa sasa hivi, lakini kwa muda huo kilikuwa chama cha upinzani ambapo tuliitwa tukaenda pale tukatengeneza mambo ya kistrategy na ku PR ya kusaidia chama kiendelee mbele.
Katika utawala. Na ilikuwa vipi wewe ndio ulichaguliwa? Wewe haswa, wewe ni Mkenya, ulichaguliwa vipi?
Kwa kawaida kazi zetu unajua hazina zile ni kipaji, haina kile ambacho umeenda shule ukasomea kitengo fulani kisha ukapata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni katika kazi ambayo nimefanya kwa mfano katika uchaguzi uliopita Kenya uliopita, mimi nilikuwa director wa communications na social media wa Martha Karua. Nilifanya kazi nzuri sana, nikakuja kuonekana katika kimataifa, nikaitwa Ujerumani, nikaenda nikaonyesha jinsi ambavyo tulivyofanya, jinsi ambavyo tulivyotumia mitandao ya jamii kueneza ujumbe wa Martha katika uchaguzi uliopita. Kisha tukaitwa South Africa tukafanya kazi, tukaenda Tanzania tukafanya kazi pia. Kisha wakati wa Ghana ulipokuja tayari tulikuwa tumeshajuana, tulikuwa tushafanya kazi pamoja, kisha tukaitwa kule tukafanya kazi katika kwa hiyo rafiki yangu mmoja ambaye sasa ni naibu wa waziri wa mitandao na communications kule aliniita kule ili niweze kufanya kazi.
Na mlikuwa raia wa mataifa mbalimbali au wewe tu ndio ulikuwa Mkenya na wengine ni wa Ghana?
Yes.
Ilikuwa kitengo hicho kilijumuisha kina nani?
Kilijumuisha mimi nilikuwa Mkenya mmoja, kulikuwa na Wamarekani wawili, Wajerumani watatu na wengine wote walikuwa wa Ghana. Katika kazi hiyo unajua, basi kila chama kina ile motisha na nafasi ya kuitisha wale watu ambao wana ushupavu katika kazi zao na kuwaita katika hizi nchi na kuwasaidia kwa mawaidha na mipangilio ya kushinda kura na mikakati kama hiyo.
Na mtazamaji, tutakuwa tukikuchezea picha zake akiwa Ghana, wakati mwingine akiwa na viongozi wake wa marais kule Ghana, akiwa na viongozi wengine kule Ghana, akiwa na rais wa sasa wa taifa lile la Ghana. Tutakuwa tukikuchezea picha hizo tunapoendelea na mahojiano haya. Alafu wazo hili lilikuwa la nani kwamba kuwe na kitengo hiki maalum cha kumshauri na kufuatilia uchaguzi uliofanyika kule Ghana? Nini ambacho kilisukuma kuwepo kitengo hicho?
Ukikumbuka uchaguzi wa awali wa Ghana, kilikuwa na tashwishi kidogo, kwa maana kulikuwa na kesi kotini, Nana akisema kwamba kura alikuwa ameshinda, lakini ikachukuliwa kwake kwa mabavu na kwa nguvu. Kwa hiyo baada ya hiyo kulikuwa na majadiliano ya jinsi ya kuhakikisha kuwa Nana atakuwa rais wa Ghana katika uchaguzi wa 2016 ambao uliisha Disemba iliyopita. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo mengi kwa muda, ambapo ikaamuliwa kuwa kutakuwa na mrengo unaitwa secretariat wa kusaidia kampeni hii ili iweze kufanikiwa. So kwa hiyo katika hiyo mikakati hiyo ndio maana tuliulizwa maswali tukachangia, na kwa hiyo tukaitwa Ghana tukawa washauri wa kampeni hii.
Tufafanulie tena kwa sababu naona nimekuuliza swali hili, lakini tufafanulie tena kitengo hiki kilikuwa vipi?
Yeah.
Kilijumuisha wataalamu wa aina gani ambao waliketi kwenye kitengo hiki?
Kuna wataalamu wa aina tatu ambao unahitaji katika jopo kama hili. Wa kwanza unahitaji wale watu ambao wanaelewa siasa kihistoria. Kwa kimombo wanaitwa political scientists, political historians, ambao kazi yao ni kujua Ghana na wanagana wamepiga kura kivipi.
Okay, walifanya maumizi kivipi? Wakati Jerry Rawlings alitoka ofisini walifanya nini? So hiyo ni mambo ya historia. Ya pili, wahitaji wale watu ambao wanafanya utafiti na ya sayansi ya kujua polls na kujua watu nani anaongoza na kwa nini, ni jambo gani ambalo ni muhimu katika uchaguzi huu, ni uchumi, ni mambo kwao kulikuwa na shida fulani ya umeme, umeme ulikuwa unapotea kwa siku 3 siku 4 kwa muda. So kwa hiyo kulikuwa na mambo watu fulani ambao kazi yao ilikuwa kufanya utafiti wa kisayansi na kujua ni nini kisa na maana watu wanataka kupiga kura. Cha tatu ni wale watu ambao wanajua kuchukua mawaidha haya na mawazo haya na kuiweka pamoja ili kukuwa na strategia moja ya jinsi ya kucampaign, ya kuandika speech ya rais, ya kujua ni mahali fulani tutaenda na tuseme nini kwa mahali fulani, ni watu gani ambao tutaongea nao mahali fulani, ni message gani tutakuwa nayo, picha zake zitakaaje, sura yake itakaaje, miwani gani atavaa, you know, vitu hizo vyote lazima tujue. Ataongea Kimombo ama ataongea lugha yao ya Twi, ama akienda mahali fulani atachanganya Twi na Kimombo, unaelewa? Ataenda pale aongea juu ya ujana wake, ama ataongea juu ya bibi yake, ama ataongea juu ya umeme, ili ndio uweze kushika mawazo na fikra za watu ili uweze kushinda kura. Hiyo ndio maana hiyo jopo.
Oh, kwa hivyo jukumu lenu haswa halikuwa kuangalia kura zinapigwa vipi, ilikuwa pia kuhusiana na vile ataendeleza kampeni zake na vile atajieleza mbele ya watu na kikundi fulani jinsi ambavyo atajieleza. Kwa hivyo haikuwa tu kuhusu kura.
Ukimaliza pale ndio naanza mambo ya kura. Kwa sababu hawa watafiti wa kisayansia watakwambia kuwa sehemu fulani tuko na 50% ya kura, tunafaa kuongeza hadi 80. Sawa. So kwa hivyo tutaandika strategy kwa kurespond kwa yale mawaidha ambayo tumepewa. So kitengo changu kilikuwa kazi yake ilikuwa kuangalia utafiti na kuchukua hizo polls na kukuja na strategy za kukita mizizi cha chama kwa sehemu fulani kwa nchi. So ndio tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja sana na wale watu ambao kazi yao ilikuwa polling, na baadaye katika siku ya kura ilikuwa kuhesabu kura na kuhakikisha kura zimeingia vile zinafaa.
Naam, kuhesabu kura na kuhakikisha kwamba kura zimeingia kwa njia inayostahili. Je, hilo pia lilijumuisha kutangaza matokeo ya kura? Atakuwa akitueleza mengi muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali.